Mimi naitwa Adam Yakub Mwakigaba, nimezaliwa mwaka 1940. Kabla ya uhuru, hata kusafiri kwa ndege, kusafiri kwa meli, sisi wa Afrika tulikuwa hatuna haki ya kusafiri kwa vyombo hivi.
Mimi kwa jina naitwa Gervas Cloud Maganga, nimezaliwa mwaka 46. Huko kabla ya uhuru kulikuwa na matatizo mengi sana ambayo watu walikuwa hawana uhuru kabisa. Watu walikuwa wanakimbia, wakiona hata mtu amevaa shati kama mimi hii au wawili watatu wanakimbia kodi. Kwa hiyo watu tuliishi kwa njia ambayo sio nzuri. Huduma za wakati ule na sasa hivi, wakati ule nyingi zilikuwa hazipo kabisa. Kwa mfano huduma za matibabu hospitalini. Hospitali kubwa kidogo ilikuwa ni Chunya, lakini watu watembee kutoka kule kwetu Kwimba.
Ebia Fungameza Kapama, nilizaliwa mwaka wa nzige za kwanza za kizamani. Zamani shule ilikuwa ngumu nyingi. Zamani barabara inakuwa moja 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 moja, barabara za kunyooka, pembeni pembeni humu wa miguu tu, na mapikipiki yalikuwa hamna, ilikuwa hamna umeme. Zamani makoroboi.
Maisha kabla ya uhuru tulikuwa na ukame wa usafiri, ukame wa matibabu.
Mimi Angelina Dismas Kapingu, mzaliwa wa Udinde, na miaka nilizaliwa mwaka 46. Mara nyingi sana tulikuwa tunatumia dawa za kienyeji, ndio ilikuwa ni huduma za kipindi hicho. Hospitali ilikuwa hamna.
Viongozi wa kata ambao walikuwa makatibu kata wa wakati huo enzi ya ujumbe, tuliona tu kwenye ofisi za vijiji walikuwa wanachagua tu nyumba ya mtu, ofisi itakuwa hapa, kwa wanapandisha bendera. Nakwambia sasa tumepata uhuru, wazungu wameenda kwao. Kipindi hicho mimi nilikuwa ninasoma shule, ndio niko darasa la tatu. Darasa la tatu. Na kwa ajili ya kurudia rudia ndio maana nilikuwa darasa la tatu, kutokana na umri wa mara wasema bado kadogo, bado namna gani. Na walimu vile vile walisaidia walichangia kuhamasisha hiyo siku ya uhuru. Wanafunzi tulienda kwenye ofisi za serikali, kulikuwa na jengo la mahakama, kwa hiyo na ofisi zilikuwa karibu karibu hapo. Ndio kawa naimba TANU ya jenga nchi, o TANU ya jenga nchi, kama maandamano vile, wote tunaelekea huko huko. Shuleni tulipewa vikombe vya rangi ya kijani vimeandikwa uhuru 1961. Na hivyo vikombe vilikuwa tunatumia kwa kunywea uji pale shuleni. Kila mmoja anakuwa na cha kwake kwenye mkoba wake wa madaftari. Nacho kikombe kilikuwa na muhuri wa namba ya mwaka 1961, rangi ya kijani.
Nakumbuka sana mwaka 61 ilikuwa saa 6 ya usiku, bendera ya kikoloni iliteremshwa chini na bendera ya uhuru ilipandishwa juu. Saa 6 ya usiku kila wilaya zoezi hilo lilifanyika namna hiyo. Nakumbuka wimbo wa Kiingereza wa kuteremsha bendera uliimbwa na jeshi la Tanganyika, wakati ule ni KA, King's African Rifles. Walikuwa wanaimba God save our gracious King, long live to our noble King, God save the King. Bendera inateremshwa. Na wakati huo wimbo wa taifa ulioteuliwa kwa ajili ya kupandisha bendera yetu ya uhuru, Mungu ibariki Tanganyika. Wakati ilikuwa bado ni Tanganyika. Bendera yetu ya uhuru inapandishwa mwaka 61. Hiyo ndio ilikuwa ishara ya Tanganyika kupata uhuru.
Mwaka 61 kupata uhuru, wengine wengi walikuwa hawaamini kwamba tunaweza tukapata uhuru, kwa sababu kutokana na rangi ya wazungu ile, wengine ilikuwa inawapa kitete.
Kwamba hatuwezi tukapata uhuru, lakini tulipata uhuru bila bughudha, bila vita, kwa kupitia njia ya mwalimu wetu Mwalimu Julius Nyerere.
Maisha maendeleo ya saizi ni mazuri, ni mazuri sana. Tuna barabara, tuna umeme, tunatibiwa kwa dawa zinazotakiwa. Maisha sio magumu.
Ukweli maendeleo ya sasa hivi upande wa serikali ni mazuri, ila kwa wale ambao hawakutoka na ugumu wa nyuma ndio hao wanaolalamika kwa maisha gani haya. Lakini tuliotoka nyuma, ukweli hatulaumu kitu chochote upande wa serikali kwa haya ambayo serikali imeyafanya. Wangelikuwa wanafufua, unamchukua kijana huyu, Mungu anabadilisha kidogo kumrudisha maisha tuliyoishi, angesifia serikali ya sasa hivi au kwa wakati huu. Shule nyingi, afya tu, serikali tu imeleta afya tu sehemu nyingi unapotaka we mwenyewe. Wilayani zamani mpaka uende kule, sasa hivi uende Udinde kuna hospitali, uende Kapalala kuna hospitali, hapa hapa uende Mwambani kuna kadispensary, uende wapi, hakuna ambapo serikali imeacha sasa hivi. Ila kwa wale ambao wamekuwa sasa hivi wanaona serikali ni kama bado wako kwenye shida nayo, lakini tuliotoka nyuma tunakuta serikali imepiga hatua ndefu mno.
Ukweli kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa, kutokana na kwanza elimu ipo karibu na wananchi, alafu kuna afya. Afya serikali imewaboreshea watu, imetusogezea hospitali karibu, kiasi ambacho tulikuwa tunafuata hospitali kutoka hapa mpaka Chunya. Sasa hivi hospitali zipo. Hivi karibuni tu miaka ya 99 tumepata umeme. Tulikuwa tunasikia tu redioni kwamba wanatengeneza umeme, wanatengeneza umeme, na matumizi ya umeme tumejifunzia kuanzia mwaka huo, ndio wengi wanao mpaka sasa hivi. Kwa ujumla maendeleo yapo mengi tu, tena makubwa, kwa sababu tayari watu wameshapata mwamko. Hakuna anayeweza kuishi kwenye nyumba ya nyasi kama wakati ule. Lakini sasa hivi tuna hospitali yetu ya wilaya inatusaidia. Hayo yote ni matunda ya uhuru. Elimu ilikuwa ni mbali, lakini sasa hivi elimu inawafuata wananchi mahali walipo, hata nje vijijini kabisa. Kwa mfano mkoa wa Songwe, tarafa ya Songwe, kuko sehemu kunaitwa Njerenje, ni vijijini ndani kabisa kwa wafugaji wanakaa hapa na pale, lakini shule ya msingi ipo, dispensary zipo.
Tuna maendeleo, kilimo kimepungua, lakini biashara zenyewe mnafanya fanya, kila mtu na biashara yake. Barabara saizi ndio zimekuwa ni kubwa.
Ni mengi lakini nitasema makubwa makubwa. Mtu ambaye kabla ya Chunya kugawanywa leo akaja kuitembelea Songwe hii, atakachokiona cha kwanza, kwa sababu kinaonekana ni barabara. Tulikuwa tuna barabara, lakini cha pili umeme. Sasa hivi kuna umeme, nguzo zinaonekana barabarani, umeme upo. Kwa hiyo lazima atashangaa. Kwa hiyo maendeleo haya yanakuja kwa kasi mno. Ukiangalia awamu zote, kila awamu ina hatua zake.
Kwa sababu ya mabadiliko sasa hivi ni mabadiliko makubwa sana. Ukija huduma za kiafya nazo zimebadilika kwa kweli. Kutoka hospitali hii moja ya Mwambani ambayo ilijengwa na mission mpaka sasa hivi tuna hospitali ya wilaya, tuna zahanati ziko nyingi. Kwa mfano labda sasa njoo kituo cha afya Mbuyuni, nenda karibia vijiji vyote sasa hivi vina zahanati na vituo vya afya kama Kapalala. Kwa hiyo ni mabadiliko kwa kweli ni ya hali ya juu sana. Na kuna vijiji vingine ambavyo tulikuwa hatutegemei Songwe kwamba utakuja kuwaka umeme, lakini sasa hivi kuna umeme, hususan nenda mpaka Udinde huko, nenda mpaka sasa hivi mpaka Guo huko.
Na sasa hivi unaelekea kwenda Some. Nafikiri tunaelekea kumaliza karibia vijiji vyote, hata bondeni huko. Tulikuwa hatutegemei kwamba umeme utakuja kufika, lakini sasa hivi kote. Kwa hiyo mimi naona mabadiliko ni makubwa mno, kubwa mno. Pamoja na uhuru wetu kufikisha miaka 63, na mabadiliko yake kwa kweli ni makubwa. Na mabadiliko yake yako kwenye miaka 63 ni halali. Ni halali kwa kweli.
Na wengine walifikiri kwamba mkoloni akikimbia maendeleo haya tukuwepo, labda tutakuwa tunatembea uchi, nguo zitakuwa hakuna. Maana kwa kweli hata kama ni mavazi yalikuwa ni magumu kipindi kile, Ilikuwa ni vigumu sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtu utakuta nguo zinatupa njiani humo ni nzima tu, lakini sio wakati ule.
Kuna tofauti kubwa. Sasa hivi tuna vyuo mbalimbali katika wilaya ama mikoa mbalimbali, ilhali wakati ule wakati tunapata uhuru bado tulikuwa na vyuo vichache sana. Tulikuwa na chuo kimoja tu katika Tanganyika, Kivukoni College, na katika Afrika Mashariki tulikuwa na kile chuo cha Uganda, Makerere College. Kwa hiyo utakuta vyuo vikuu vilikuwa vichache kutokana na udhaifu wa kutawaliwa, lakini sasa hivi tuna vyuo vingi vya elimu kuliko wakati ule wa kutawaliwa na hata baada ya kupata uhuru. Hii tunasema kwamba kadri tunavyoendelea kuishi ndivyo mambo yanavyobadilika, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Sasa hivi tuna barabara nyingi na viongozi walioshika madaraka ya kuendesha nchi wamejitahidi sana kupanua na kuendeleza barabara kuwa nzuri. Sasa hivi tuna barabara nyingi za lami, hata huku vijijini tuna barabara za lami, kitu ambacho hakikuwepo kwa miaka mingi ya nyuma.
Yaani Songwe, mimi natamani Songwe ya miaka ijayo iwe na mabadiliko zaidi, na navyotambua kwa kasi ambayo tumeenda nayo itakuwa na mabadiliko zaidi, kwa sababu uchumi mwingi ndani ya hii Songwe tunao, madini kwa kweli ya kila aina huku Songwe tunayo, kilimo kama sijini alizeti nini, vyakula vingi tunavyo. Sasa hivi hatuemei vyakula kutoka wapi, tunavyo. Madini mengine yako Ngwala tunayasikia, lakini walishafanya utafiti, tunayo. Kwa hiyo kwa miaka ambayo ijayo, kama serikali itaweka wawekezaji wale ambao watakuwa kweli wamekubaliana kiasilimia, naona Songwe kwa miaka ijayo haitakuwa Songwe ya aina hii.
Songwe ya miaka 10 ijayo itakuwa sio Songwe hii, kwa sababu watu tayari wana mwamko, wana uhuru mkubwa sana wa kufanya vitu wanavyovitaka. Haitakuwa Songwe ya leo kama vile ilikuwa Mkwajuni ya 60 na 70, kwa sababu inaenda inatanuka inatanuka inatanuka. Ukweli itakuwa ni Songwe ya peke yake.
Aha. Mimi matarajio yangu na itakuwa hii barabara ya Vuna kutoka Mkwajuni kwenda Mbalizi miaka ijayo itakuwa ya lami. Songwe hii ni wafugaji, lakini hakuna kiwanda kinachosindika nyama ya ng'ombe, lakini ni fursa. Waliwahi kuja wa China wakitaka kujenga kiwanda cha kusindika nyama wapeleke kwao, walikosa umeme, lakini wakirudi sasa hivi watajenga kiwanda kwa sababu umeme tayari upo.
Lakini kutoka Mkwajuni aidha kwenda Mbalizi, tunatamani hii barabara iwe na lami. Na hii ndio naona kama inatucheleweshea hii ya hapa. Nina imani ikifika lami hapa tutakuwa na usafiri wa moja kwa moja da.
Wale wanaodai kuwa uhuru hauna faida kwa sababu hawakukuta yale yaliyopita. Kwa sababu yaliyopita ulikuwa wewe huna mamlaka ya maamuzi. Maamuzi yalikuwa yameshikiliwa na mtu mmoja, na yule mtu akitoa mamlaka tu kuwa kamata huyu, unakamatwa.
Namna ya kutunza uhuru na amani ya nchi ni utulivu na kuaminiana na kujiamini wewe, kile unachokifanya kisiende kinyume na maadili ya serikali inavyotaka.
Kwa kweli ambao wana shauku ya kuvuruga nchi yetu ni sawasawa mtu anajitumbukiza kwenye kaa la moto, kwa sababu ule uhuru alionao ndio maana unamsababishia, au uhuru tulionao ndio unaomsababishia anafikia kudharau, lakini si kama zamani. Huyo anaobeza uhuru wetu ni sawasawa anajitumbukiza kwenye kaa la moto.
Mimi naiomba tuwe na amani, na amani ya kujaliana, kuweka Tanzania iwe na upendo na amani na baraka zote.